Waachie ili kanisa. Haijalishi umeandaliwa kifo kama Farao alivyozungumza na wauguzi, tupunguze spidi yao ya maombi, haijalishi. Lakini hivyo hivyo na hizo ajenda, wataona watu wanaanguka. Wale wauguzi wakasemaje? Cha ajabu sana, kabla hata ya kuwazalisha walishazaa wenyewe.
Amina.
Wakati wa mabadiliko wa Mungu sio wa kawaida. Kwa nini wanazaa wenyewe? Kuna vitu vinatokea, wanaenda kuzuia kwenye biashara, wanaona unaongeza na nyingine. Kwa sababu gani? Umekaa kwenye mfumo, uko kwenye madhabahu. Majira ya Bwana yamesema, achia mtu wangu, anataka aende viwango vingine, anatakiwa aende daraja lingine. Hata kama wakizuia, sikiliza nikwambie mpendwa mchungaji, hata kama wakizuia uzalishaji, watapoteza muda, bado maongezeko yataendelea.
Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati 28:7.
Amen.
Mungu yuko kwenye mchakato mkali sana, analia sana. Watu bado wako Misri, makanisa mengi. Eneo la maombi ni eneo la kukanyaga barabara ya kwenda kwenye mafanikio. Shetani kakamatia hapo. Kumbukumbu la Torati 28:7. Soma hapo.
28:7.
Ndio.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Endelea.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndio. Ogopa sana mtu anaye pata kibali kwenda kwenye mabadiliko. Ogopa, utakuja lakini utajua ulipotokea. Wanasema watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba ambazo Bwana anajua ni nini maombi, ni nini ibada, ni nini kumheshimu Mungu. Na ndio maana anasema kama hayo yatatokea, kama utafanyaje? Kumbukumbu la Torati 28:15. Hayo yatatokea kutawanyika kwa adui, kuachia njia zako, kama utafanyaje?
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapoku.
Ishia. Kuna laana hapo chini, kuna maadui hapo chini, kuna mikosi hapo chini, lakini utakaposikiliza sauti ya Mungu, hata kama watainuka kukupinga usiende kule Mungu alikokusudia wewe, wanapoteza muda. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 12:1. Soma hapo. Kumbe kipindi, subiri mtumishi wa Mungu, mchungaji, watumishi wa Mungu, praise, wazee wa kanisa, mama zangu, sikilizeni niwaambie.
Amina.
Kumbe Mungu akiwa anataka kukupeleka kwenye mabadiliko, mtu atakayeruhusu mabadiliko ya kwanza ni wewe.
Amen.
Atakayefungua njia za mabadiliko wa kwanza ni wewe. Atakayechukua hatua za kwamba ninaondoka ni wewe. Soma Kumbukumbu la Torati 12:1. Sikiliza sasa.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana.
Ndio. Haya sasa, kumbe katika nchi, katika maeneo, katika maisha aliyokupa Mungu, katika amani aliyokupa Mungu. Na ndio maana anasema kitabu cha Yeremia ile 29 mstari wa 7, iombeeni sana hii nchi, ombea eneo lako sana ili liwe na amani, maana ndiko ilipo amani yako.
Amina.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Sasa hapa anasema Bwana atakapokupa Usikae hivi hivi. Kwa nini anakupa amri? Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Andika hapo. Kwa nini Mungu anakupa amri? Usifikiri kukalia kiti ni mchezo. Usifikiri kumuondoa shetani kanisani ni mchezo. Usifikiri viwango kuvipata. Na ndio maana wengi wamefika mahali wanakimbia, wanafikiri mabadiliko yako Dar es Salaam, yako Mwanza. No, hayako huko. Yako kwenye ufahamu wako. Kwa nini yako kwenye ufahamu wako? Kitu kidogo tu. Mathayo 13 anasema hivi, wanasikia lakini hawaelewi, wana macho lakini hawaoni. Kwa nini? Shetani kawazuia ili wasije wakaelewa, wakawa wana viwango vya juu sana. Laiti Mungu angekufunulia wewe, laiti Mungu angefunua kanisa hili, hatua ambazo mngekuwa sio hivi.
Amina.
Soma hiyo Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3.
Korinto wa pili 10:3.
Unoti pale Kumbukumbu la Torati tunataka tujue.
Maana
Kumbe eneo ambalo Mungu kakupa kumiliki, adui yupo pia. Na ndio maana anasema adui hajakuacha. Kwa nini? Ulikotoka umemwacha adui, na unakokwenda yupo adui, na unapokaa yupo adui. Na ndio maana Mungu anakusisitiza usiache mapambano.
Amina.
Kwa nini usiache mapambano? Soma sasa hapo.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunahubiri katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
tunaimba katika mwili. Ukiniona hapa ninahubiri, kwenye ulimwengu wa roho kuna dishi zimechezwa, kuna majeshi yameagizwa. Unataka kuniambia nini? Mathayo 12 mstari wa 43 anasema pepo amtokapo mtu huenda tu akatulia, kwa sababu maombi ni makali. Anaweza kanisani asikufuate akakusubiri kwenye familia yako. Anaweza kwenye familia asikufuate kwa sababu una ibada asubuhi, akakusubiria ofisini. Mahali nilipokuweka kumiliki, iwe ni ofisini, iwe ni wapi, kwenye biashara, bila kuwa na silaha za Mungu, bila kuwa na amri za Mungu, unapoteza muda hata kwenye utumishi ulionao. Na ndio maana unaweza ukawa unasifu, unahubiri, unafanya matendo makubwa. Ni nini? Oh, ni kwa sababu Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi jina langu linapotajwa. Sikiliza faida ya maombi. Mchungaji, faida ya maombi. Unapomtaja Yesu anashuka, watu wanapokea uponyaji. Umeipata wapi? Wanafunzi wake wakarudi wakashangilia, wakamwambia Yesu, hata mapepo yanatutii, nimepandishwa cheo. Nakwambia sasa hivi mwanangu kafika form 6, mwanangu nakwambia sasa hivi yuko chuo, mwanangu kapata ajira. Pole sana. Yesu anawaambia msifurahi, wamefika huko ni kwa sababu ulilitaja jina langu, geti la kwanza akapita. Ulitaja jina langu, geti la pili akapita. Sio kwa sababu ya kinywa chako, no, ulipoita. Lakini nilimuona shetani akitaka kumzuia asiingie form 6. Anawaambiaje? Nilimuona shetani anashuka juu kama radi, kama umeme, ili kuwazuru, lakini ninyi hamkumuona. Kwa sababu gani? Mlivaa silaha, mlikuwa na damu yangu, mlikuwa na jina langu, mlikuwa na mimi, hamkuniacha. Mathayo 10 mstari wa kwanza anasema nimewapa amri juu ya mapepo wabaya na magonjwa. Kwa hiyo amri inatoka kwa Yesu, na ndio maana umefika hapo ulipo. Oh, unapomwacha Yesu, adui unamfungulia mlango mkubwa.
Amen.